Sasa hapa Sheikh Abdallah Allah yahfadhuhu, kuna maelezo kwenye taaliki nzuri sana, ametaja shubha na majibu ya shubha hizo, kwa sababu hawa watu wa bid'a hawa, mfano masururia, tunawataja sana kwa sababu ndio watu wanaonekana kwenye mji wetu huu wanafanana na masalafi. Masururia ina Yasini Makumba na kina Salim Barihiani, Ansaru Sunna, mfano hawa wanashubha wanazipiniza kwa watu. Hawa bwana hawataki umoja, hawa bwana kazi yao kuwasema watu tu, wanawafarikisha watu. Hayo washaulizwa wanawachuoni, Milan washaulizwa Al-Allama Al-Fawzan kwenye kile kitabu cha Al-Ajwibatu Al-Mufida, kile ambacho nimekuja nacho kipo, niko nacho. Sheikh amenukuu fatwa ya Imam Al-Fawzan kuhusiana na wale wenye kusema kuwasema watu wa bid'a bwana, kuna vuruga Waislamu, watu tusiseme, tutumie ile kaida ya maikhwanul muslimun, nataawanu ala ma ittafaqna alayhi, tushirikiane katika yale tuliyoafikiana, tutumie kanuni hiyo. Tunasema la, tutashirikiana kwenye yale tuliyoafikiana, wanatanasah fi ma ikhtalafna fi, na tutanasihiana pale tunapotofautiana, sio tutapeana udhuru, la. Wenyewe ikhwanul muslimun wanasema nataawanu ala ma ittafaqna alayhi, tusaidiane katika yale tuliyoafikiana, wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fi, na baadhi yetu wawape udhuru wenzao katika yale waliotofautiana. Sisi tunasema la, sisi tunasema nataawanu ala ma ittafaqna alayhi, tunasaidiana juu ya yale tuliyoafikiana, wanatanasah, na tunanasihiana fi ma ikhtalafna fi, katika yale tuliyokhtilafiana. Tunakaa mezani, vipi bwana, wanasemaje salaf, wa bainana wa bainahum salaf, na baina yetu na wao ni salaf. Wanasemaje maulama wa ahlus sunna, wanasemaje as-salafu salih kuhusiana na itikadi hii? Hiyo ndo hakimu baina yetu na wao. Wakikubali alhamdulillah, nahnu ma'ahum, wakikataa khalas. Hata Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwazungumza Mayahudi aliwaambia katika Qur'an, qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, ileteni Taurati muisome kama nyinyi ni wa kweli. Na sisi tunawaambia watu wa bid'a, masururi, ansaru sunna, leteni kutubu za salaf msome ikiwa nyinyi ni wa kweli kwenye itikadi zenu. Leteni kutubu za salaf, wapo kuanzia wa zamani mpaka wa sasa, ulama salaf iko wapi katika itikadi zenu? Umeelewana? Kutubu zipo. Ya Imam Rabi' al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala na maneno makali anasema, nahnu natahadda ahla al-bid'ah, sisi tunawapa challenge watu wa bid'a wote, ahla al-bid'ah as-siyasiyya, watu wa bid'a wa kisiasa, au ikhwanul muslimun, as-sururiyun, ansaru sunna, au ahlu al-bid'ah as-siyasiyya, wa ahlu al-bid'ah al-aqaidiyya, na watu wa bid'a wa kiitikadi. Wanaqulu lahum, na tunawaambia bainana wa bainahum salaf, bainana wa bainakum salaf, tunawaambia baina yetu sisi na nyinyi ni salaf. Tuweke kutubu za salaf mezani. Bainana wa bainakum kutub, baina yetu sisi na nyinyi ni vitabu. Leteni vitabu, leteni vitabu tusome, tujue ni kina nani wa kweli na nani waongo. Akasema Imam Rabi' al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, akasema Allah kwenye Qur'an pia aliwaambia Mayahudi, qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, leteni Taurati tuisome ikiwa nyinyi ni wa kweli. Wakakimbia Mayahudi. Na pia tunawaambia watu wa bid'a, leteni kutubu za salaf. Sahih Bukhari, Qur'ani ipo, Sahih Bukhari ipo, Sahih Muslim, kutubu za sunna, kutubu za aqida zipo. Maulama tunao wa zama hizi ambao wote tunaafikiana, Ansaru Sunna wanamkubali al-Imam Ibn Baz, wanamkubali al-Imam al-Albani, wanamkubali al-Imam al-Fawzani, Ibn Uthaymeen, wanawakubali, sio? Baina yetu sisi na wao Alulama alkibar, tulete tuangalie hawa maulama wanasemaje. Umeelewana? Kuhusiana na hii inayoitwa al-Sururia wa Ikhwanul Muslimun, niliwasomea hapa. Wenyewe wanasema sisi ni salafia jadida. Tunarudi pale pale, hawa maulama wanasemaje kuhusiana na salafia jadida? Hawa kwa sababu hawa ndio walioitwa masalafia jadida, kina Ibn Baz, wanaitwa ulama salatin, maulama watawala. Hawa wanasemaje? Kwa sisi tunachokisimamia, tunachokisema, na hatubahatishi na hatuongei kwa dhana. Vitabu vipo. Mwanzoni kabisa kipindi mashehe zetu wanapambana kuieneza dawa salafia, Salim Barahiani akawa anapinga kwa nguvu kubwa, na alianza mashambulizi ni Salim Barahiani. Yeye ndo ameanza kutushambulia. Barahiani ndo alianza kushambulia manhaji salaf. Mashehe hakuna aliyekuwa amezungumza, watu wamekaa kimya, wanasomeshana. Barahiani akaweka muhadhara kutahadharisha watu kuhusiana na kundi jipya limekuja. Mashehe zetu kina Sheikh Abdul Fadhil Allah awahifadhi, wakachukua vitabu wakamwambia twende tukajadiliane kiilmu. Akakimbia Barahiani, akakimbia, hawezi, kwa sababu anajua hawa jamaa hawa wamesimama kwenye msimamo wa haki na wasawa. Hawa nikikaa nao mezani kiilmu watatushinda hawa, anajua. Umeelewana? Salim Barahiani aligoma kukaa mezani kujadiliana kiilmu. Wakawa sisi na wao kitu kimoja. Mbona umetutahadharisha? Mbona umetusema? Sisi hatujasema chochote. Tayari alikuwa na hofu, alijua kitu gani kinatokea mbele. Sasa wenyewe wanasema tunavyozungumza hivi kwamba tunafarakanisha watu. Sheikh Fauzan ameulizwa, hal at-tahdhiru min al-manahij al-mukhalifati wa du'atiha, je, kuwatahadharisha watu kutokamana na manhaji zinazokhalifu na walinganizi wake, yu'tabaru tafriqan lilmuslimin wa shaqqan lisafihim, je, inazingatiwa ni kuwafarikisha Waislamu na kuvunja umoja wao? Fauzani ameulizwa. Qala al-Allama al-Fauzan, al-Allama al-Fauzani akasema hivi, hafidhahu Allah ta'ala, yupo imam, yupo hai mpaka sasa, yupo. Akajibu hivi akasema, at-tahdhiru min al-manahij al-mukhalifati limanhaj salaf, kutahadharisha watu kutokana na manhaji zilizokhalifu manhaji ya salaf, yu'tabaru jam'an likalimati almuslimin, inazingatiwa ni kukusanya neno la Waislamu. Huku ndo kuwakusanya Waislamu kwenye haki, sio kuwafarakanisha. La tafriqan lisufufihim, sio kufarikisha safu yao. Huku ndo kukusanya watu kwa ukweli, kwa sababu wote tunawakusanya kwenye Uislamu sahihi. Tunawaambia waje kwenye manhaji waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watueleze wapi sisi tumekhalifu manhaji ya masahaba. Watuambie nyinyi mmekhalifu hapa, mmekhalifu hapa. Mbona sisi tunasema, tunawaambia nyinyi mmekhalifu hii, mmekhalifu hii. Sana sana wanasema hawa jamaa kazi yao kusema watu. Kosa letu sisi ni kusema watu. Hilo ndo aliloona kosa kwenye manhaji. Pia si kosa, ndo dini ya Allah. Mbona wao wanawasema pia watu wengine? Eti Ansar Sunna hawasemi watu? Wanasema masufi, wanawasema mashia. Kwa nini wakisemwa wao ni kusema watu? Ndio? La. Kwa Sheikh Fauzan akasema yu'tabaru jam'an likalimati almuslimin la tafriqan lisufufihim, sio kufarikisha safu yao. Lianna alladhi yufarriqu sufufa almuslimin, kwa sababu wa yule mwenye kufarikisha safu za Waislamu huwa almanahij almukhalifatu limanhaj salaf, ni zile manhaji zenye kukhalifu manhaji ya salaf. Fauzani huyo, wale wenye kupinga manhaji ya salaf ndio wanaowagawanya watu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa aliacha Uislamu, aliwaachia kina Abubakar na Umar. Sisi tunalingania kwenye Uislamu waliokuwa nao kina Abubakar na Umar na Uthman na Ali. Wao wanawalingania kwenye Uislamu waliokuja nao kina Sayyid Qutb, kina Hasan al-Banna, kina Muhammad Surur Zainul Abidin. Sisi tunawarudisha watu kwenye Uislamu waliokuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wanawapeleka kwenye Uislamu ulioanzishwa Masr na kina Hasan al-Banna.
Kina Sayyid Qutb na kina Muhammad Qutb na ndugu zake, si sawa. Kwa hivi ndivyo wanavyosema maulama wetu katika Al-Ajwibatul Mufida. Maneno haya katika kitabu Al-Ajwiba nimekuja nacho, kipo nilikuja nacho hapa ndio wasomea. Kisha akaendelea Sheikh Abdallah Abdul Khattab Abdallah Humaid Al-Hadrami Allah yahfadhu, akaendelea akasema, inna min alfitan, hakika katika fitna, inna min alfitan, hakika katika fitna, wa inqilab almawazin, na kugeuza mizani, allati naishuha wa nushahiduha, ambao tunaishi na tunashuhudia, hata asbahana fi ghurba, mpaka tumekuwa masalafi katika ugeni, tunaonekana tunaleta mambo mapya. Asbaha ittiba'u alkitabi was sunnati, imekuwa kufuata kitabu na sunna, wal iqtida'u bihadi salafi salih, na kuiga mwongozo wa wema waliotangulia, rajiiyatan wa takhallufa, ni unyuma. Hao jamaa wanaturudisha zama za kupanda punda, wanasema kama nyinyi masalafi kweli basi pandeni punda, katika lugha za istihzai. Ni masalafi fi ibada, fi al-i'tiqad wa fi manhaj ad-da'wiyya. Tumeelewana? Hatuzungumzii masala ya vipando na mambo ya kidunia, la, tunazungumzia dini, dini ya Allah subhanahu. Kwenye dini ya Allah ukale na ukongwe ndio unaotakikana, tufate Uislamu ule mkongwe ule. Umeelewana? Kwenye dini ya Allah. Anasema wa asbaha atahdhiru min albid'i, na imekuwa kutahadharisha watu na bid'a, wa ahli alahwa, na kutahadharisha watu na watu wa ahwa, inda ahli tahazzub, kwa watu mahizbi. Imekuwa kutahadharisha watu na watu wa bid'a kwa mahizbi, shiddatan wa ghuluwan wa takfira. Wanasema jamani mutashaddidun, hawa jamaa wana ghulu, hawa jamaa wanakufurisha watu, kwa kauli zao. Tukiwaambia msikae na watu wa bid'a, unaona ina maana sisi ni makafiri. La, tujasema nyinyi makafiri. Wa asbaha indahum ad-da'watu ila al-bid'i, na imekuwa kwa wao mahizbi kulingania watu kwenye bid'a, wa dhikri madaihi, na kutaja sifa zao nzuri nzuri, wa adami tahdhiri minhu, na kutokuwatahadharisha watu na watu wa bid'a, insafan wa adala, ndio uadilifu. Huyu jamaa bwana, mashaallah, kwani Salim Barihiani hana mazuri aliyoyafanya jamani? Wanamsema namna hii. Sisi tuko kwenye mlango wa tahdhir wa rad, hatuko kwenye mlango wa sira kuelezea tarikh. Umeelewana? Hata Abu Lahab alikuwa ana mazuri. Abu Lahab, Makuraishi walikuwa wana mazuri, wana mema yao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipomtaja Abu Lahab, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Hakutaja mazuri ya Abu Lahab katika mlango wa rad wa tahdhir, hakuna kutaja mazuri ya mtu, unawatahadharisha watu. Hata majambazi wana mema yao, anafanya ujambazi anaweza kawa analelea watoto yatima. Mafisadi pia wana mazuri yao, anaiba mali za serikali, anaenda wakati mwingine analisha familia, analisha majirani maskini, si mazuri hayo? Lakini wakitajwa mafisadi na majambazi, wewe hautaji mazuri yao. Kwa nini? Ni kutahadharisha watu na ujambazi na kutahadharisha watu na ufisadi. Umeelewana? Na hapa tunatahadharisha watu na usururi na uansari sunna. Umeelewana? Yaqulu Sahl ibn Abdullah at-Tustari, anasema Sahl ibn Abdullah at-Tustari rahimahullah ta'ala, alaykum bil athari was sunna, shikamaneni na athar na sunna. Fa inni akhafu, hakika mimi ninahofia, ayati an qalil zaman, zikaja ikawajia watu wachache, zikawajia zama, idha dhakara al-insanu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, pindi mtu anapomtaja mtume sallallahu alaihi wasallam, waliqtidaa bihi, na kumuiga mtume, fi jamii ahwali, katika hali zote. Mtu akitaja jambo hili, wadhamu, watu watamsema vibaya mtu huyu. Unawahimiza jamani, tumuige mtume wa Allah, tumuige Rasulullah, watu wanakusema vibaya. Huyu jamaa anapiga vita Uislamu. Jamani, kumfuata mtume ni kupiga vita Uislamu. Kufuata Uislamu alikuja nao aliuacha mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kupiga vita Uislamu, si sawa.
Si sawa. Haya aliyahofia huyu Sahal ibn Abdullah at-Tustari. Wanafaru anhu, na watu watawafukuza watu kutoka kwao. Watabarra'u minhu, na watu watajiweka mbali na yeye. Wa adhalluhu wa ahanuhu, na watu watamdhalilisha mtu huyo na watamhini, watamnyongesha na kumdhalilisha. Hivi ndivyo hali inavyokuwa. Tuwalingania watu kwenye sunna, wanashangaa, wanaona hili ni jambo jipya kabisa, badala ya kuangalia kitu gani kimesomwa, ni ayati, ahadith, ni kauli salaf za maulama. Ilitosha mtu kutosheka na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawataki bwana, hawataki. Ukiwaambia leo Ansaru Sunna, tuangalie maulama wanasemaje kuhusiana na Jamaatu Sururia na Ikhwanul Muslimun na itikadi mlizonazo, watagoma jambo hilo, hawataki kurudi kwa maulama alkibar. Wana wanachuoni wao, wapo wanawachuoni wao ambao wanarejea kwao, tutawajua la asri leo wanawachuoni wao ni kina nani. Umeelewana? Mwajue wanawachuoni wa Ansar Sunna wanajificha kwa Ibn Baz, wanajificha kwa Ibn Uthaymeen, wanajificha kwa Fauzani, wanajificha, lakini kadhabun, ni waongo. Wanaangalia kinachowafikiana na wao katika kinachokhalifu wanaacha. Huyu Fauzani wanamkubali kina Makumba, wanajua Fauzani ni mwanachuoni wa Ahlus-Sunna. Sasa leo mpate Yasini Makumba ambaye ni Ansarus Sunna wa Kelema, shekhe wa Ansarus Sunna, muulize shekhe, wewe unaambia wale pale pembeni ya barabara ni Salafia Jadida, Sheikh Fauzani anasemaje kuhusiana na Salafia Jadida? Muulize hilo swali jepesi jepesi kabisa. Mwingie YouTube msikilize Fauzani anasemaje kuhusiana na hiyo kuwaita watu Salafia Jadida. Utaanza kusikia wewe unajua, anaingia huko anatokea huko. Kadhaa muongo. Umeelewana? Hawa ni jamia. Jamia. Sheikh Fauzani anasemaje kuhusiana na kuwaita wale jamani jamia? Huyo huyo Fauzani. Kwani Fauzani ni katika majadida Sheikh? Atakwambia hapana, Fauzani ni salafi. Sasa Sheikh Fauzani anasemaje kuhusiana na kuwaita watu majamia? Huyo Fauzani, tuanze na huyo kwanza. Utaona anaingia huku anatokea huku, kwa sababu ni muongo. Haya majina yamepingwa vikubwa sana, maulama wamekemea. Umeelewana? Kwa ni mambo ndio kama watu wajue. Katika kuwatahadharisha watu wa bid'a, Sheikh Abdallah Allah muhifadhi akataja baadhi ya maneno ya wema waliotangulia maulama wa Ahlus-Sunna. Qala al-Imam Sabuni, amesema al-Imam Sabuni katika Aqidatu Salaf wa Ashab al-Hadith, anasema la yaghurranna ikhwani hafidhahumullah kafuratu ahli al-bid'ah, isiwaghuri isiwadanganye ndugu zangu, Allah wahifadhi wingi wa watu wa bid'a, wa ufuru adadihim, na kukithiri idadi yao. Fa inna ufura ahli albid'ah, kwa hakika kuwa wingi watu wa bid'a, wa qillata adadi ahli alhaq, na uchache wa watu wa haq, min alamati iqtirabi yawm alhaq, ni katika alama za kiyama, za kukaribia kiyama. Tuna watu wa bid'a ni wengi. Umeelewana? Mfano hapa Kilema kuna masufi, kuna mansaru sunna, wote ni watu wa bid'a. Mashia pia wapo wengi, alafu masalafi wako moja tu. Lakini ukiangalia idadi ya watu wa bid'a ni wengi kuliko ni mashia, ansaru sunna, kina Makumba hao na masufi, wote watu wa bid'a. Lakini watu wa haki ni hawa as-salafiyun. Ni katika alama za kukaribia siku ya haki, siku ya kiyama. Anasema idhi rasulu sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna min alamati saa, hakika katika alama za kiyama, an yaqilla alilma, ni ilmu kuwa chache, ilmu itakuwa chache, wa yakthura aljahl, na ujinga utakithiri. Al-Imam Sabuni rahimahullahu ta'ala, hadithi muttafaqun alayhi. Al-Imam Sabuni akasema wal ilmu huwa sunna, ay yaqilla al-ilma, ilmu kuwa chache. Ilmu hapa inakusudiwa sunna, sunna itakuwa ni chache.
Waljahlu, na ujinga hapa, huwa albid'atu, ni bid'a. Hii tafsiri ya nani? Ya Imamu Sabuni katika maimamu Ahlus Sunna, sio tafsiri yangu na yako. Kwa bid'a zitakuwa nyingi katika alama za kiyama. Waqala Sufyan ath-Thawri, al-Imam al-Barbahari anasema katika Sharh as-Sunna akinukuu maneno ya Sufyan ath-Thawri, na hayo ikana watu wakelema myasikilize vizuri. Man asgha biudhunihi ila sahibi bid'a, mwenye kutegea sikio lake kumsikiliza mzushi, kharaja min ismatillah, anatoka kwenye ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ukila ilayhi, yani ila albid'a, na ataegemezewa kwenye bid'a. Wewe unamsikiliza mtu wa bid'a na ushaambiwa huyu ni mtu wa bid'a, unatoka kwenye ulinzi wa Allah. Kwanza umekhalifu Qur'an, umekhalifu sunna. Ni kama mtu unaambiwa, madaktari wanakuambia bwana, usikae na huyu ana corona, usikae naye karibu. Unaenda unakaa naye, ukipata corona usiweze, oh, madaktari unajua njoni mnitibu, sio? Ushaambiwa. Wazee wazazi wako wanakuambia usitembee na huyu mvuta bangi mla mirungi huyu. Bwana unajua, unakaa naye. Siku unaanza kula mirungi unakuwa kichaa, unavuta bangi unakuwa chizi, unaambiwa, lakini ushaambiwa wewe. Kwa hiyo Sufyanu Thauri anasema man asgha biudhnihi ila sahibi bid'a, mwenye kutega sikio lake kwa mtu wa bid'a, kharaja min ismatillah, anatoka kwenye ulinzi wa Allah. Wa ukila ilaiha, na anaegemezewa kwenye bid'a yake, ai ila albid'a. Kwa hiyo ni marufuku watu wa kelema masalafi ahlus sunna kumtegea sikio mtu wa bid'a, marufuku kusitegea sikio. Kina Makumba na wengineo katika Ansaru Sunna, chaneni nao, usimsikilize. Kama ana hoja akae na walimu wajadiliane kiilmu, sio afate nyinyi. Umeelewana? Akae na walimu. Bwana nimekuja hapa, kuna hoja hapa, kama miaka ile ilivyokaliwa. Akae, vitabu viwekwe mezani, sio nyinyi watawababaisha, watawaingiza huko, wataingiza huko. Mara unajua balagha, balagha yenyewe hajui. Mara unajua maulama wa lugha, lugha yenyewe hajui, anawadanganya tu. Umeelewana? Kwa hiyo msiwasikilize watu wa bid'a. Na utaona mtu akimsikiliza sikiliza, mara huyo anaingia kwenye Ansar Sunna. Kwa hiyo achaneni na watu hawa. Yaqulu al-Allama Rabi'u al-Madkhali, al-Imam Rabi'u al-Madkhali anasema, sikizeni maneno haya, Imamu al-Sunna al-Imam al-Mujahid anasema hafidhahu Allah ta'ala, fanahnu nuhadhiru ash-shabab as-salafi, sisi tunawatahadharisha vijana wa kisalafi min mukhalatati haulai, kuchanganyika na watu hawa, walistinasi bihim, na kujiliwaza kwao. Usijiliwaze na watu wa bid'a, usichanganyike nao, watakubeba. Tumeelewana? Warukuni ilayhi, na kuwaegemea, kuwategemea. Unajua mimi yule bado shehe wangu fatawa ni kwake, usifanye hivyo. Warukuni ilayhi falyatabiru biman salaf, chukueni mazingatio kwa waliopita, kwani hakuna watu waliokuwa mwanzo ni masalafi hapa katika markazi hii wakaanza kusikiliza kina Makumba, sasa wamekuwa Ansar Sunna, wapo na mnawashuhudia. Chukueni mazingatio kwa waliopita. Mimman kana yaghtaru binafsi, miongoni mwa wale waliokuwa wakijihuri nafsi zake. Mara nyingi watu wa namna hiyo wanasema mimi na akili bwana, napima. Kwa akili ipi wewe unayo? Umeshindwa kuhifadhi Qur'an, umeshindwa kuelewa Qur'an na Sunna, huna akili. Mimi na akili, nitamsikiliza yeye, nitamsikiliza na nyinyi, alafu nipime nini unaweza? Upime vipi? Alafu utaona tena kumsikiliza, akirudi utamsomea aya, utamsomea hadithi, utamsomea tafsiri za wanachuoni, utamsomea fatawa za wanachuoni, atazikataa. Hiyo ni akili. Basi kama unaona nakudanganya, chukua aya hii, chukua tafsiri hii, chukua maneno haya wanachuoni, mpelekee Makumba akakutafsirie. Akikutafsiria tofauti niambie, Fauzani huyu mpelekee. Sitaki bana. Unajua yeye tayari huyu sahibu bid'a.
Fatawa si hizi tunazo bana. Kwa hiyo Sheikh Rabi anasema watu walikuwa wanahurika, wayara nafsahu annahu sayahdi ahla ad-dalal, na mtu anaona nafsi yake anajiona kwamba atawaongoza watu wapotevu, wayarudahum an zayghihim, na atawarudisha kutoka kwenye kupinda kwao dhalali na kupotea kwao. Wa idha bihi yatarannahu, mara utamuona anayumba kwenye manhaji salafi. Sheikh, hatukuelewi bana, vipi? Kashakuwa ansari huyo, sururi kutubi, panaadhiniwa huyo, anapita nenda kwenye msikiti wa Ansar Sunna, huyo ansari huyo, si yake naye, unajua aelewi, atakuja kuelewa, kashakuwa ansari sunna huyo. Unaona anayumba, wayatakhabatu, na anachanganya mambo. Thumma yusra'u fi ahdani ahli bid'ah, kisha anaangukia kwenye malezi ya watu wa bid'ah. Huyo kabebwa. Haya maneno ni ya Sheikh Rabi, imamu Ahlus Sunna. Huyu ni katika maulama waliopambana na masururia katika zama hizi, yupo hai mpaka leo, ana miaka karibia 100 sasa, ni mzee sana. Alipambana tangu miaka ya 80 anapambana na kina Muhammad Sururi Zainul Abidin, huyu amepambana sana na kina Abdurrahman Abdul Khaliq. Yani mapambano aliyopambana huyu mzee Sheikh Rabi' al-Madkhali na Sheikh Muhammad Aman al-Jami, yule ambaye Sheikh Fauzani alisema sheikhuna, sheikh wetu Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, alimtaja kwenye ile kitabu Al-Ajwibatu al-Mufida. Walipambana mapambano ambayo leo serikali ndio inapambana, lakini walipambana watu wachache, mashekhe, na vibarua vyao vikapotea kwa ajili ya kunusuru sunna. Walifukuzwa, walikuwa ni walimu Jamia al-Islamia, wakafukuzwa kwa sababu marais wa jamia walikuwa ni masururi. Baadhi ya wanachuoni wakitaka kugusa hivyo wanaogopa, wana vitisho, lakini kina Sheikh Rabi, kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami walipambana, walisimama. Ilifikia mahali Sheikh Muhammad Aman, Sheikh Abdullah al-Bukhari ni katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala, wa hafidha al-Imam al-Bukhari, al-Sheikh al-Bukhari, Allah muhifadhi Sheikh Abdullah, yupo hai Madina, katika maulama wa Madina. Anasema kuna kipindi akimuelezea Sheikh Muhammad Aman al-Jami namna alivyofanywa dhulma na masururi Mansaru Sunna. Ni sheikh wa Kiethiopia, Mwafrika, akawa alikuwa ni mwalimu Jamia al-Islamia, ni rais qismu al-aqida. Ilifikia mahali Sheikh Muhammad Aman al-Jami kwenye durusu zake Masjid an-Nabawi hakuna mwanafunzi hata mmoja anakaa, kwa namna walivyomtapakazia mabaya. Sheikh Abdallah anasema baadhi ya durusu za Sheikh Muhammad Aman al-Jami hakuna wanafunzi mbele, lakini zipo kwenye rekodi, na anazungumza kama anazungumza na maelfu ya wanafunzi, yuko peke yake kwenye kiti Masjid an-Nabawi. Anasema kuna darasa nikafika pale muona, kuna ushiriko peke yake, nikaenda nikakaa. Anasema nilikuwa peke yangu kwenye darasa hili, peke yangu. Kipindi hicho Saudi Arabia imerindima usururi, wako mpaka kwenye wizara huko wamekaa, kina Muhammad Surur, kina nani wamekaa huko kwenye wizara, kina Muhammad Qutb. Sheikh Muhammad Aman al-Jami akasomesha. Baada ya kusomesha akamuita Sheikh Abdallah, akamwambia kijana, alikuwa ni kijana mdogo kipindi hicho, akamwambia ai bunai, nani amekwambia uje ukae hapa? Anashangaa. Akamwambia nimekuja kukaa kusikiliza ilmu. Baki anaona shekhe anabubujika ilmu, ilmu, shekhe anatoa ilmu. Vipi watu wakae hapa, kuna nini? Akakaa. Na anamjua huyu ni imam katika maulama al-kibar. Kakaa Sheikh Muhammad Aman al-Jami akamwombea dua Sheikh Abdallah al-Bukhari. Anasema darasa lilikuwa peke yangu kwenye Masjid an-Nabawi, msikiti mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, peke yangu nilikuwa. Sheikh akamwombea dua, Allah muhifadhi. Sheikh akaondoka zake. Kesho tena anakuja kwenye darasa. Sheikh Abdallah al-Bukhari hakuacha darasa. Akaona anaona mzee anashuka ilmu tu, mashaallah. Ha? Na si Mwarabu, ni Mwafrika. Hawa masururi walimshambulia sana Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wamemdhulumu pindi alipowakumbusha uharamu wa kutoka katika taa ya watawala, wakamtukana Sheikh na Sheikh Rabi. Kwa hiyo hawa mashekhe wameteseka katika kunusuru sunna. Kuna waliokufa, faminhum man qadha nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Kuna waliokufa, kuna waliokuwa hai, Hawajabadilisha maukifu yao, msimamo wao ni ule ule, yale walioyapambana miaka ile, miaka ya 90 hao. Leo serikali ya Saudi Arabia inatoa mabilioni kuandaa mashehe wengi kupambana, lakini walipambana watu wachache tu miaka hii, wachache wachache.